Ibra, kwa kawaida mtu ukitaka kufanya maamuzi makubwa kuna watu wako ambao unawaamini ukitaka kufanya. Wewe kipindi unafanya maamuzi ya kuondoka timu ambayo imekulea Simba kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, labda watu gani ambao uliomba wakupa ushauri, wakushauri?
Kwenye hilo mimi mshauri wangu mkubwa ni mama yangu mzazi. Ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo mimi nikiongea na mama yangu mzazi akilizia kila kitu basi.
Hebu niambie ile situation kipindi unaenda kumwambia mama ilikuwaje?
Kwenye nini kumwambia?
Kwenye maamuzi sasa, mama, mimi nimekuwa Simba, naomba naenda kutafuta maisha upande wa pili, ilikuwaje?
Mimi na mama yangu jinsi tunavyoishi, naishi kama mtu na rafiki yake. Kwa hiyo kama tunazungumza tumaongezi ya kawaida, sio kama watu wanavyochukulia labda niende nikampigia simu mama, bwana kuna kitu kikubwa hivi, na hapana, ni katika just mazungumzo tu tunazungumza hivyo yani. Naye mama akirizia sawa, na mimi mwenyewe nikirizia basi kila kitu kinakuwa sawa.
Mwisho, una nini cha kuambia wana Yanga? Inaaminika Yanga kwa sasa iko vizuri kiuchumi, lakini ndio mnafanya vizuri. Una nini cha kuambia wana Yanga?
Kiukweli ipo hivyo na watu wengi wanafahamu hivyo, lakini sisi wachezaji hatuna nafasi kubwa ya kuliangalia hilo, sababu sisi kweli timu haiko vizuri, lakini unaona jitihada zetu tunazozifanya mpaka timu inakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa sisi hatuna changamoto kubwa sana, ila kwa klabu kama klabu ina changamoto kubwa, lakini nawashauri wana Yanga na kuwaambia washabiki wa Yanga wasikate tamaa, timu itakuwepo kwa sababu Yanga haiwezi kufa hata kama kitu fulani kikikosekana, timu itakuwepo milele milele na milele. Kwa hiyo wasikate tamaa na kila kitu kitakuwa sawa inshallah.